Asifiwe sana. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametujalia, ametupa afya tele, pumzi tele. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu ambaye amefanya haya yote. Nikukaribishe sana katika somo la leo. Leo tuende tukazungumze kwa habari ya mambo ya kuzingatia kijana anapoenda kufanya maamuzi ya mahusiano, mambo ya kuzingatia kijana anapofanya maamuzi ya kumtafuta mwenza wa kuingia naye kwenye ndoa, mambo ambayo kijana inampasa kuyazingatia anapofanya maamuzi ya kumtafuta mwenza wa kuingia naye kwenye mahusiano yanayoelekea ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa katika Kristo, lakini leo nizungumze mambo machache, nieleze tu kwamba kusudi la ndoa ni nini. Elewa tu kwamba unapoingia kwenye ndoa lipo kusudi linalokupeleka huko kwenye ndoa. Lipo kusudi linalokupeleka kwenye ndoa. Huingii tu ili mradi kwenda kujifurahisha, mimi natamani kuingia kwenye ndoa. Kuna kusudi na malengo ambayo Mungu ameyaweka. Wewe unapoingia kwenye ndoa kuna vitu ambavyo unataka kwenda kuvifanya. Kwa utangulizi kabisa, kabla sijaeleza yale mambo ambayo kijana unatakiwa kuyazingatia, hebu nikupe mambo machache ambayo unatakiwa uyafahamu. Kusudi la ndoa ni nini? Usiingie tu ili mradi, usikurupuke tu ili mradi. Jua kwamba kuna kusudi la kuingia kwenye ndoa. Kwa utangulizi kabisa, mambo machache ya kusudi la ndoa. Nitaeleza mambo machache kabisa, lakini nafikiri yatakufaa sana. Tambua tu kwamba kuna sababu za kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza ni kutatua upweke. Kutatua upweke. Sawa? Sawa kijana unayetaka kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza kabisa ni kutatua upweke ambao upo nao. Kwa ukilala, muda mwingine vijana wana washangaa, vijana analala na kumbatia mto kwa sababu ya upweke alionao. Anakumbatia mto. Tamani binti analala kitanda hakilaliki kwa sababu ya upweke alionao. Sasa ndoa inaenda kukuondolea upweke huo ambao unakuwa upo nao, ambao unakuwa unatamani joto la mwenzi, joto la mtu mwingine wa tofauti na jinsia yako. Kwa hiyo ndoa inaenda kuondoa upweke huo. Ndio ujue tu kwamba kusudi la ndoa ni kuondoa upweke. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18. Twende tukaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18. Nitasoma. Na unaweza kusoma hata hapo ulipo, unaweza kujisomea ukaangalia mambo hayo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wake. Si vema mtu huyo awe peke yake. Kwa kuwa peke yako Mungu aliona sio vizuri. Kwa hata wewe kijana, wewe binti ambaye upo peke yako, si kwamba Mungu anaona ni vema wewe hivyo. Hapana, Mungu alisema si vema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo kusudi la ndoa kwa Mungu ni kuondoa upweke. Adamu alikuwa mpweke, alikuwa peke yake. Kwa Mungu akasema si vema Adamu awe peke yake jameni, jameni, si vema dada huyo awe peke yake jameni, si vema kaka huyo awe peke yake jameni, nitamfanyia msaidizi. Kwa Mungu akasema nitamfanyia msaidizi. Kwa lengo la ndoa ni kuondoa upweke. So umeona umekuwa mpweke kwa muda mrefu wewe kijana, na miaka inazidi kwenda mbele. Kwa Mungu kusudi la ndoa ni kuondoa huo upweke. Nikimbie haraka haraka kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nikueleze. Haya ninayokueleza ni utangulizi. Jambo la pili ni kuwa msaidizi, kufanya kuwa msaidizi. Lengo la ndoa ni kufanya kuwa msaidizi. Sasa tunapozungumza hapa ni kwa habari ya wasichana, yani wasichana kuwa msaidizi, bibi harusi kuwa msaidizi, mwanamke kuwa msaidizi. Sasa kwa mwanaume. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 hiyo mstari wa 18, Mwanzo hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 18. Sasa Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa tunaona hapa kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 kuna upweke, lakini kuna kufanyiwa usaidizi. Kwa anasema nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo lengo la ndoa, ndoa inamleta msaidizi. Ndoa inamfanya mtu awe msaidizi.
Kuna mambo ambayo anatakiwa uende ukasaidie, si ndio hivyo? Wewe kasichana unapotaka kwenda kwa huyo kijana, kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa uende ukamsaidie. Kuna mambo ambayo nimeandika kidogo hapa ambayo unaweza kwenda kumsaidia huyo kijana unapokuwa upo umeenda huko kwenye ndoa, umeingia kwenye ndoa, labda pengine umefunga ndoa. Kuna wakati unaweza kuwa pengine unajiuliza, unasema sasa mimi nitaenda kumsaidia mambo ya aina gani? Umekaa kwa upweke unajiuliza mimi nitaenda kumsaidia nini? Kuna mambo ambayo nimekuandikia hapa. Mambo ambayo unaenda kumsaidia mwanaume, jambo la kwanza ni maombi, kumwombea mwanamume wako, kumwombea mwanaume wako, kumwombea afanikiwe, kumwombea ndoa yako ina amani, kumwombea atimize kusudi ambayo Bwana ameweka ndani mwake, kumwombea amani, kumwombea na mambo kadha wa kadha. Kwa unavyoenda huko unaenda kumsaidia kumwombea huyo kijana. Lakini jambo la pili, unaenda kumsaidia tendo la ndoa, unaenda kumsaidia kwa tendo la, amekuwa upweke kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe unaenda kutatua hilo hapo jambo la tendo la ndoa. Kuna wakati mpaka anatamani kuzini na watu wengine. Kwa hiyo unapoenda huko kwenye ndoa, tambua tu kwamba unaenda kumsaidia huyo kijana kwa habari ya tendo la ndoa, ili asitamani wanawake wengine wa barabarani. Sasa wewe unaenda kulitatua hilo jambo, unaenda kumsaidia kwamba bwana, usihofu, nimekuja kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili yako, usihofu, sawa? Kwa unaenda kumsaidia kwa hilo jambo. Lakini jambo lingine ni kumpatia chakula, unamwandalia chakula. Wanaume wakishaoa wengi wanakuwaga wadhaifu kwenye kipengele hicho cha kupika. Kwa unaenda kumsaidia, unasema usihofu, nimekuja kwa ajili yako. Lakini jambo lingine ambalo nimeandika, kumpa ushauri mtu wako huyo, kumpa ushauri. Kwa unatakiwa kumpa ushauri huyo kijana, mpe ushauri wa mambo mengi, ushauri wa kiuchumi, ushauri wa kufanya kazi, ushauri wa kila namna. Anapokuwa na msongo wa mawazo unampa ushauri, anapokuwa udhaifu unampa ushauri, anaposimangwa na watu wengine unampa ushauri na kumvusha. Kwa mambo kadha wa kadha, wewe unaenda kumsaidia mambo haya. Lakini kumtia moyo kwamba usihofu, hata kama amekutana na jambo fulani, unamtia moyo. Hayo yote unaenda kumsaidia. Lakini jambo lingine unampa faraja, kumfariji. Muda mwingine anakutana na mambo mengi, anaenda kutafuta hela, kutafuta huko, kupambana, au anapokuwa kazini kwake anakutana na vitu vingi vingi, kwa anakuwa na mawazo mengi, kwa unampa faraja, unasema tulia, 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 nipo hapa, nipo hapa, Mungu atatuvusha. Wewe unaenda kutuliza zoruba na mawimbi ambayo yanakuwa yanatokea. Lakini jambo lingine ni kumuonyesha ukarimu, unaenda kumuonyesha ukarimu huyo kijana. Lakini jambo lingine, majukumu ya ndani, ndani ya ndani, majukumu ya ndani, yani unaenda kumsaidia majukumu ya ndani ndani ya nyumba. Na jambo lingine ni kumsaidia kifedha na mambo kadha wa kadha. Hayo ndio mambo ambayo binti unaenda kufanya usaidizi kwa huyo kijana ambao unakuwa unaenda. Lakini jambo lingine la tatu ni kuepuka zinaa. Kusudi la ndoa ya Mungu ni kuepuka zinaa. Muda mwingine kijana unakuwa unawaka tamaa, au watu wanaokata tamaa, wanaume wanawake wanaokata tamaa. Kwa hiyo Mungu aliweka ndoa ili kutatua hiyo changamoto ya kuwaka tamaa, kutatua changamoto la kuwaka tamaa, changamoto ya kuwaka tamaa. Tutasoma kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Korinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Biblia inasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Unaona sasa, kwa hiyo ni kwenda kutatua tatizo la zinaa. Kwa ndoa inaleta suluhisho ya kutatua jambo la zinaa. Jambo la nne ambayo nitazungumza na la mwisho siku ya leo ni kuwa na watoto. Watu wengi wanatamani kuwa na watoto. Tumeona watu wengi wanazaa hovyo hovyo, wanazaa kiholela holela, kiholela holela. Huo sio mpango wa Mungu. Ndoa kusudi lake ni kuzaa watoto, kuzaa watoto, watoto wakazae. Nami nawaombea hata wale ambao mpo kwenye ndoa lakini bado hamjapata watoto, Bwana Mungu akabarikie na mkapate watoto, mkazae watoto wa kiume na wa kike, mkafanikiwa katika hilo jambo, katika jina la Yesu, amen. Basi nikukaribishe katika somo la leo ambapo ninaenda kuzungumza kwa habari ya mambo ya kuzingatia kijana anapoenda kufanya maamuzi ya kutafuta mwenza wa kuingia naye kwenye ndoa. Nimezungumza mambo hayo ya kusudi la ndoa ya kimungu, lakini sasa nikukaribishe kijana, rafiki yangu, mpendwa wangu, mama, baba, kaka. Sasa karibu kwenye somo la leo ambapo tukazungumza kwa mambo ambayo kijana anatakiwa kuzingatia unapoenda kufanya uchaguzi wa mwenza wa kuingia naye kwenye ndoa. Jambo la kwanza kabisa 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 kabisa, andika hapo. Jambo la kwanza kabisa, tambua kwamba Uzuri wa wazazi wa mtu ambaye unataka kufanya naye mahusiano sio kigezo cha wewe kusema kwamba huyo mtu ambaye anaenda kufanya naye mahusiano naye atakuwa mzuri kama ilivyo wazazi wake. Kwa tambua hilo tu kwamba pengine umeona wazazi wake wana tabia nzuri, wana mambo mazuri, si kigezo cha kwamba hata mtoto wao atakuwa mzuri. Tumeona ndoa za watu wengi, watoto wao walikuwa na tabia nzuri, wazazi wao walikuwa na tabia nzuri, lakini watoto wao wamekuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo hilo uliweke akilini mwako tu kwamba hata kama ninafanya uchaguzi wa binti, usifanye uchaguzi kwa sababu ya wazazi wao, fanya uchaguzi kwa sababu ya mwenza. Kigezo cha wazazi kuwa wazuri sio kigezo cha kupelekea kwamba na huyo ambaye unaenda ufanye mahusiano kwa sababu, yani usifanye mahusiano kwa sababu ya tabia ya wazazi. Fanya mahusiano kwa sababu ya tabia ya mtu huyo ambao unaenda kukaa naye. Hutakaa na wazazi wake, sawa? Hautakaa na wazazi wake wewe. Utakaa naye. Kwa wazazi wake watakuwa mbali, wewe ndio utakaa naye. Kwa kigezo cha wazazi wake kuwa na tabia nzuri sio kigezo cha kukupelekea wewe eti ndo ukafanya mahusiano kwamba naye atakuwa na tabia nzuri tu. Hapana, utaumia. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, usioe kwa sababu wazazi wako wanasema muoe yule, olewa na yule. Oa kwa sababu ndani yako kuna msukumo, unaona huyu hapa nitaweza kutengeneza naye familia, nitaweza kutengeneza naye ukoo, nitaondoka, nitaacha wazazi wangu na yeye ataacha wazazi wake, tutaambatana pamoja, nasi tutajenga kaya yetu, tutajenga familia yetu. Kwa nenda kuoa kwa sababu wewe ndani yako unaona huyo binti anaweza kukutii, au wewe binti nenda kuolewa na huyo kijana kwa sababu unaona ndani yako kwamba huyu kijana nitamtii, lolote atakayeniambia kwa kweli nipo tayari kumnyenyekea, nipo tayari kumtii. Ndani yako kwa msukumo. Usiolewe na kijana kwa sababu ya wazazi wake au kwa sababu wazazi ndio wanaokusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi na vigelegele sasa kama unanielewa. Lakini jambo lingine, usimuoe binti au usifanye mahusiano ya kuingia kwenye ndoa na kijana au binti kwa sababu ni yatima au kwa sababu ana mazingira magumu. Huendi kuishi na mazingira, unaenda kuishi na mtu. Fanya mahusiano au ingia kwenye ndoa kwa sababu huyo mtu unaona mtaendana, unaona kwamba mtatengeneza familia. Sasa wewe unaweza kuwa pengine ndani yako unaona kwamba hupati kibali, alafu unafanya mahusiano eti kwa sababu ni yatima, kwa sababu ana mazingira magumu. Usifanye hivyo. Ndoa hiyo itavunjika kama biskuti, alafu utaliaibisha kanisa. Sawa ya binti, sawa ya kijana, utaliaibisha kanisa vibaya sana sana sana. Fanya mahusiano kwa sababu we kijana upo tayari kumpenda huyo binti, utamwonyeshea upendo wote. Hata kama unatoka huko safarini, utafungasha kazawadi kumpelekea, maana si unampenda. Mtu yeyote anayempenda mtu lazima afungashe hata kazawadi, anampelekea mwenza wake anayempenda. Sawa? Lakini wewe binti, ingia na mahusiano na mtu huyo kwa sababu upo tayari kumtii, upo tayari kumheshimu. Usiingie tu ili mradi kwa sababu umeenda, umri umeenda, miaka imeenda mingi, au kwa sababu watu wanakushauri, kwa sababu watu ndio wanasema, au kwa sababu ana changamoto hizo hapo. Hapana, ingia kwenye mahusiano kwa sababu upo tayari kutengeneza familia na mtu huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, iwapo unaoa mapema sana kutoka baadhi ya mambo utakosa kuna baadhi ya mambo. Tambua tu kwamba kijana, unapooa mapema kuna baadhi ya mambo utayakosa. Sawa? Kijana au binti, unapooa mapema au kuolewa mapema, kuna baadhi ya mambo utayakosa. Kuna baadhi ya mambo utayakosa maishani. Mambo fulani utayakosa. Kwa mfano, ujana wako, muda wako wa kutanua. Kuna muda fulani kijana huwa anajitanua, kuna muda fulani kijana anakuaga amerelax. Kwa ukioa mapema au ukiolewa mapema, tambua tu kwamba kuna mambo fulani utayakosa. Wale wanasema usela, nasema ujana, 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 kuna mambo utayakosa kama hayo ya ujana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna watu wengine akioa mapema, yani binti tu anaoa tu, anaolewa tu, wanakuja wanaanza kusumbua huko, wanakuwa wahuni, malaya, kwa sababu kuna katika ujana wake hakufurahia ujana wake, yani ule ujana, usela ule wa kuwa na marafiki, wa kuwa na nini. Sasa unaanza kuwa na marafiki wa usela wakati tayari una mtu ambaye una majukumu naye, hilo linakuwa ni tatizo kwao. Oa wakati muda umefika wa kuoa. Ingia, fanya mahusiano wakati muda umefika. Usifanye tu kwa kukurupuka, kwa kuingia tu ili mradi. Ukiingia wewe bado ni kijana mdogo dogo, miaka 10 na ngapi, Kuna mambo fulani utayakosa ya usela. Nimeona watu wengi vijana wengi ambao alioa mapema mpaka inampelekea na kuwa na wasichana na zaazaa hovyo hovyo, kwa sababu katika ujana wake hakutumia ujana wake, hakufurahia ujana wake, hakuhubiri injili, hakufanya nini. Kuna wakati utahitajika kwenda kuhubiri injili, lakini sasa utaagaje nyumbani? Unapokuwa kijana bwana, maamuzi unafanya haraka haraka. Kijana unaweza kusema tu hapa, nakubali nasema kijana, bwana kesho bwana twende tusafiri twende sehemu fulani, kijana yupo tayari kwa sababu hakuna kinachombana. Lakini ukishaingia kwenye ndoa mpaka mkakae kikao mpaka mkakae kikao cha ndoa, kikao na kamati ya nyumba yako. Lakini unapokuwa kijana si msela tu, unaamka tu unaamka tu, muda mwingine unakung'uta t-shirt yako na kuvaa na kuondoka. Kwa hiyo kuna mambo mengine utayakosa unapokuwa umefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, jambo la nne, zingatia ukweli kuwa akiuhalisia watu hawabadiliki. Hivyo chochote usichokipenda kuhusu mpendo wako, na kwa maana hiyo mwenzi pia kina uwezekano wa kutobadilika. Kwa hiyo hili nazungumza kwa habari ya tabia. Kuna watu wengine wanasema ngoja niolewe tu nitambadilisha. Tambua tu kwamba kuna tabia muda mwingine huwa hazibadiliki. Unavyomuona hivyo, kama unaona msichana wako sasa hivi, yani sasa hivi msichana ambao unataka ufanye naye mahusiano, au wewe msichana unaona kuna kijana ambao unataka kufanya mahusiano sasa hivi, bado ana tabia za hapa na pale, tabia za uzinzi, uasherati, tambua tu kwamba tabia muda mwingine huwa hazibadiliki. Kwa hiyo tabia zinaenda zinaendana. Kama ana tabia ya ukali, usifikiri kwamba atakuja kubadilika. Hapana. Yaani kama ameshindwa kubadilika wakati ananyenyekea na kuja kukutongoza, kukutafuta, hajabadilika hapo. Usifikiri kwamba atabadilika mtakapokuwa mko ndani ya ndoa. Huwezi kumbadilisha wewe. Kwa tambua hilo, ingiza akilini mwako kwamba kuna tabia, baadhi ya tabia haziwezi kubadilika kiuhalisia. Yaani kiuhalisia, kiasili kuna tabia huwa hazibadiliki. Kwa hiyo zinaweza zisibadilike zikaendea hivyo hivyo. Kwa kama upo tayari kuingia na kwenda kukabiliana na hiyo tabia, Mungu akubariki sana katika hicho kipengele, na mimi nakuombea amani ya Kristo kwamba Bwana kutie nguvu na amani ya Kristo iwe pamoja nawe, ukwende ukatatue hilo changamoto, ukazivumilie hilo changamoto. Amen. Jambo lingine la tano, je, utakuwa katika hali ya kujimudu kifedha? Utambue hivyo unapoingia kwenye mahusiano kama kijana, ujue tu kwamba umeingia kwenye jukumu tayari, wewe si peke yako tena, mpo wawili, kwa utahitaji fedha za kutosha. Mtaanza hapo kuzaa watoto, mnahitaji fedha za kutosha. Ununulie nguo za mke wako, ununue na nguo zako mwenyewe, ununue na nguo za mtoto, lakini bado kuna wageni watakuwa wanatembelea. Kwa hiyo tambua hali ya kifedha ambao kama utaweza kuimudu katika, zingatia hilo hapo kwamba endapo wageni watatembelea nitaweza kuishi kwa namna gani. Kwa hiyo hakikisha unachapa kazi sawa sawa unapoingia kwenye mahusiano, chapa kazi sawa sawa, chapa kazi sawa sawa, hakikisha una hela. Usivunie tu kwamba nina Yesu. Yesu moyoni, akili kichwani, lakini fedha hakikisha zipo mfukoni. Kuna fedha, unahitaji kula, hautakula kiroho. Unahitaji fedha, unahitaji kula. Mke wako anatakiwa apendeze. Usipompendezesha mke wako, utaanza kutamani wake za watu wengine. Kwa hiyo unahitaji uwe na fedha ili umpendezeshe mke wako, ili mke wako ale vyakula vizuri. Kula vizuri kunaleta ngozi safi, kunaleta kunawili. Mtu kadiri anavyokula vizuri ananawili. Mtu anayekula vibaya vibaya hata sura yenyewe inakuwa haikai vizuri. Kwa hiyo anahitaji ale, anahitaji apendeze, anahitaji avae, anahitaji ale na kunywa, anahitaji marafiki zake wamtembelee. Marafiki wakitembelea hawaji kuota moto tu, inatakiwa watoke wamekula. Kwa hiyo usikasirike unapokuwa umekutana na wageni, hapana, ni wakati wa kufurahi. Tengeneza vyanzo vya kukulingizia fedha. Hakikisha unajiuliza swali unapoingia kwenye mahusiano kwamba uwezo wa kifedha ninajimudu au niko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini jambo lingine, je, utakuwa na mahali pa kukaa wakati uoapo? Utakuwa na mahali? Yaani watu wengi wanaoa tu alafu anaishia tu kukaa kwa anakaa kwa wazazi wake. Hii nayo ni ya kuangalia sana hii hapa. Inaleta tabia mbaya sana hii hapa. Yaani mtu anaoa alafu anakaa, unaona yaani jambo ambalo linafanyika hapo, mke wako ndio anateseka. Ni kweli wewe unakaa kwenu, lakini na una fly kwa sababu uko na wazazi wako, ila mke wako ndiye anayepata shida, ndiye anayeteseka, hayupo huru. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapotengeneza mahusiano ya kuingia kwenye ndoa, hakikisha una mahali pa kwenda kukaa. Biblia inazungumza kwamba naye ataacha wazazi, ataacha ndugu wa kiume na wa kike, na ataambatana, atakuwa mwili mmoja.
Mwili mmoja, mwili mmoja, mwili mmoja. Kwa anasema kwamba ataacha wazazi wake, yani wewe kijana utaacha wazazi wako, binti naye ataacha wazazi wako, alafu mnaenda kutengeneza familia yenu sehemu. Sio unaanza kutengeneza familia ukiwa ndani ya familia. Hapana, hakikisha kwamba unaacha wazazi wako. Hao ni wazazi wako, sio wazazi wa binti yako. Sawa? Wa binti huyo huyo mke wako. Tambua tu kwamba hao ni wazazi wako. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uondoke, mwenzako ameshaondoka kwao. Na wewe unatakiwa muondoke, muende mkaweke kaya yenu, mkazae kizazi chenu na nyewe mkiweke huko kama wazazi wako walivyoondoka kwa wazazi wao wakakaa sehemu. Na wewe unatakiwa uondoke, muende mkakae sehemu, mkatengeneze ukoo wenu, mkatengeneze watoto sehemu yenu. Mke wako anahitaji maisha ya kurelax. Hahitaji kubanwa. Kuna wakati atahitaji, kuna wakati mtakuwa mnahitaji kula kanyama tu karobo kwa sababu mpo wawili, lakini itashindikanika kwa sababu mpo kwenye jamii. Sasa kanyama karobo wako mtakula sasa familia yote, lakini mkiwa wawili huko mliko kaa, mnaweza mkaa mkalizika tu, mkala hata ndizi au mnaamua tu unasema leo tunaenda kununua nyama choma kitimoto. Wewe bwana, tuna shilingi ngapi? 5,000, twende tukanunue nusu kilo na ndizi pale, mnachoma mnakula mnalala. Lakini ukisha kuwa ndani ya familia hayo hayatafanyika, itashindikanika kwa sababu tayari upo ndani ya himaya nyingine, kwa upo ndani ya mamlaka nyingine. Kwa ondoka hapo, mwende mkatengeneze himaya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo nyingine, tofauti za kikabila zinaenda kuasili ndoa yenu. Tofauti za kikabila hapa tukazungumza kwa habari ya watu ambao wanatengeneza mahusiano ambao wanakuwa ni makabila mawili tofauti tofauti. Binti ni kabila hili na kijana ni kabila hili. Kwa mnapokutana kwa pamoja, tabia za kikabila zinaweza zikaasili ndoa yenu kwa sababu huyo hapa kuna tabia zao, kuna tamaduni zao, na huyo hapa kuna tamaduni zao. Sasa mnapokutana pamoja mtaanza misukosuko kwa sababu kila mmoja huenda pengine akawa anataka kumlazimisha huyo afuate tamaduni za kwao na huyo anataka kulazimisha afuate tamaduni za kwao. Kwa pale mpaka mje mzoeane mkatengeneza kitu kimoja, kutakuwa kuna misuguano mengi. Kwa tambua tu kwamba tamaduni za kikabila, tofauti za kikabila zinaenda kuasili ndoa yenu, ndoa yenu itaathirika kutokana na hizo tamaduni. Kwa hiyo usifikiri unapoenda kuoa mtu wa kabila tofauti kwamba mtaenda tu mtakaa tu mtastarehe. Hapana, zile tabia za kikabila, tamaduni zitaenda kuasili ndoa yenu. Kwa hilo liweke akilini mwako unapoenda kufanya mahusiano na mtu ambaye ni nje na tamaduni zako, ni nje na kabila lako, kuna vitu vitaathirika hapo. Huenda pengine mkaenda kutengeneza kitu kipya katika ndoa yenu. Na jambo lingine kabisa la mwisho, tofauti kubwa ya kiwango cha elimu pia inaathiri ndoa yenu. Tofauti ya kiwango cha elimu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza akasema hivi, mwanaume ambaye hajasoma si rahisi kwa mwanamke kuendana naye, ila mwanaume ambaye amesoma hata kama na masters ni rahisi tu akaishi na mwanamke wa darasa la saba, kwa sababu mwanamke ana kiwango kikubwa sana cha kufikiri. Kwa hiyo hebu fikiria, unaweza wewe tembelea hata siku moja, kutana na mwanamke ambaye yupo la saba au yupo form 4, alafu mwanaume mume wake yeye ana elimu kubwa, utakuta wanaishi kwa amani tu, kwa sababu mwanamke ana uwezo. Na unaweza kukuta mwanamke huyo ndiye anayemwambia, anasema tufanye hivi, pamoja na elimu yake anakuwa anaongoza. Kwa hiyo tambua tu kwamba tofauti kubwa ya kiwango cha elimu pia huwa inaathiri ndoa. Mara nyingi mafahali wawili hawawezi kuishi pamoja. Kwa mwanamke tena, kulingana na maumbile ambayo Mungu alimuumba, alimwekea uwezo mkubwa. Sasa tena kaenda kasoma, hii ni hatari, huwa inaathiri ndoa mara kwa mara. Kwa hiyo tambua tu kwamba kiwango cha elimu huwa kinaathiri ndoa, hasa hasa mwanamke pale anapokuwa na elimu kubwa, mwanamke anapokuwa na elimu kubwa na mwanamke na mwanaume akawa na elimu ndogo. Hii ni hatari sana. Lakini pia kuna wanaume wengine, lakini ni kwa uchache sana, huwa ananyanyasa kulingana na hali yake ya kielimu, lakini kwa uchache sana, kwa ndogo ni asilimia 2 kati ya 100. Kwa hiyo hayo ndio ya kuzingatia kijana unapoenda kufanya mahusiano, kufanya uchaguzi wa mwenza ambaye utaingia naye kwenye mahusiano. Zingatia hayo. Usioe mtu kwa sababu ya hali yake ngumu au ya yatima wake au wazazi wake wana hali ngumu.
Usiingie naye kwenye mahusiano kwa sababu hiyo. Ingia kwenye mahusiano kwa sababu upo tayari kutengeneza naye familia. Kama wewe ni mwanamke, upo tayari kumheshimu huyo mwanaume ambao unaenda kuingia naye kwenye mahusiano yanayopelekea ndoa. Lakini wewe kijana, usifanye mahusiano na binti kwa sababu ya hali yake ngumu ya kimaisha au hali yake ngumu ya kiuchumi au wazazi wake na hali mbaya. Usifanye naye mahusiano. Fanya mahusiano kwa sababu upo tayari kumpenda, unaweza kumletea zawadi, unaweza kumletea chochote, alafu kupitia hivyo Mungu atabarikia sana sana. Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nami. Somo linalofuata siku ya kesho nitakuletea somo linalosema ni mambo gani yamekatazwa unapokuwa upo kwenye mahusiano ambao bado hamjafunga ndoa. Sasa tayari umeshafanya michakato mpaka umeshapata mwenza, umeshaanza uchumba. Sasa ni mambo gani ya kuyafanya mnapokuwa mpo wachumba? Cha kufanya, usiache kusubscribe chaneli hii hapa, chaneli yangu, ili nitakapokuwa nimeachilia somo hilo uweze kupata notification. Mungu akubariki, uwe na siku njema na uwe na tafakari njema ya kuzingatia unapofanya maamuzi ya kupata mwenza wa kuingia naye mahusiano yanayoelekea ndoa. Usifanye mahusiano tu ya kiholelaholela, kujamiana jamiana tu, hapana. Weka malengo kwamba mahusiano yako yaelekee kwenye ndoa, alafu Mungu atabariki uzao wako ni kwa namna ya ajabu kabisa kabisa. Amani ya Kristo nawe pamoja nawe. Ninakuombea sana, uwe na tafakari njema.